Saizi anakuambia dirisha dogo ashamaliza president. Wakati wao saizi hawajui wanaenda kumtafuta nani, kocha ndo kwanza anakuja, umeelewa? Injinia tayari kashamaliza dirisha dogo, anaangalia namna timu itakavyomaliza Champions League, tutafute tu alama zetu za nyumbani, michezo yetu ya nyumbani tumalizane nayo vizuri, na ninakuhakikishia Jumapili, wewe si unaona uwanja wa Benjamin Mkapa hapa leo, siku kulikuwa buku tatu, unaona uwanja ulivyokuwa na gwaya gwaya. Njoo Jumapili hapa kiingilio shilingi 5,000 mzunguko, na uwanja wanapiga full house.
Mm.
Eh? Na hili nakwambia sio kwamba wana Simba hawana hela au wana Simba wanashindwa kuangalia mpira kwa mzunguko sio shilingi 10,000 au 20,000. Tengeneza timu uone kama hawaja. Wewe unawekea mzunguko shilingi 3,000 atakuja nani? Hawezi wakaja. Ah, ndugu yangu Mchome, ndugu yangu Mchome, mtu wa mpira.
Bana. Sawa.
Mimi nimemaliza.
Mchome, umemaliza.
Mimi namwachia Mchome.
Wewe ushamaliza. Sawa, tunachia Mchome. Bwana Mchome, mambo vipi lakini?
Ndio.
Pole.
Unajua kwa kweli nikisema mambo safi nitakuwa ni mnafiki. Cha kwanza ngoja nitoe kofia. Jamani, tuna msiba. Hawezi kuvaa kofia. Mambo ni mabaya. Simba mambo ni mabaya.
Mmeyataka wenyewe au?
Yaani mi mpaka sasa hivi sijapata jibu sahihi. Wachezaji wanaumwa, wachezaji wanadai posho, wachezaji hawali chakula vizuri, hawapati fitness nzuri, hawapati usingizi. Shida ni nini? Dakika ya kwanza timu inaanza imechoka. Yaani ikiingia tu uwanjani imechoka. Unajua kwa Mkapa Simba tuna historia kubwa sana. Tuna rekodi kubwa sana Afrika. Hakuna timu inayokuja wako kwenye mazoezi wanacheka kama ASEC Mimosas. Unajua kwenye mazoezi walikuwa wanacheza jana. Mazoezi ya mwisho wanacheza na mziki kabisa, yani kama wako home.
Walianza na kamziki.
Walikuwa wanacheza jana. Mimi ile pale ikanishtua kidogo kwa sababu jamaa wana confidence. Lakini niliposikia kauli ya msemaji kwamba mtakuja na hasira, mtaondoka mnacheka. Ah, nikaona fresh, ngoja nije. Na leo naondoka na tabasamu.
Furaha unayo.
Furaha, si msemaji alisema tufanye hivyo. Sisi tunafuata maagizo, ametuita uwanjani tumekuja, akasema muondoke mnacheka, tunacheka.
Hiyo nguvu ya kucheka mnaitoa wapi?
Kwa msemaji.
Sio kwa timu.
Msemaji yani sasa hivi anayefanya kazi yake 100% ni Ahmed Ally peke yake.
Wengine waliobaki
Wengine wote wamechoka. Sio uongozi, sio wachezaji, sio nani, wote wamechoka.
hadi mashabiki.
Wote tumechoka. Yaani Ahmed Ally ni hapa anaweka bando namsubiria, hakosi cha kuongea. Atatupa moyo, tutakuja tena. Kawaida.
Na mkirudi hapa mnaendeleza kwa Mkapa.
Kipigo au suluhu.
Labda unavyohisi kwamba wachezaji wamechoka au mishahara wapewe.
Yaani inavyoonekana pale Simba wachezaji aidha wana mgomo. Yaani mimi nikifuatilia hili swala naona wachezaji wana mgomo.
Tumeyataka wenyewe haya. Tumeyataka.
Haiwezekani nyumbani mnacheza vile. Sababisha niongee kwa hasira wakati anasema tucheke. Huwezi kuondoka nyumbani hivi unacheza hivi kwako, hii ni makundi. Unaenda kwake ASEC Mimosas anakufanyia, utaenda kufunga kwake. Wewe unashindwa kushinda nyumbani kwako. Hapa kwa Mkapa ni nyumbani, hapa ni machinjioni. Hii Simba yetu hii ina shida gani jamani? Au tumlete mganga aje aiombee? Au tumwambie Mange Kimambi, Mange ichambe Simba, au tufanyeje? Au tumwambie Roma, Roma, Roma tunga wimbo kwa ajili ya Simba. Shida ni nini? Tunakuja uwanjani, tunaumia. Tukija kwenye mechi za Yanga wanasema mamluki. Sasa tufanyeje?
Kama mnafuataga burudani.
Burudani, Yanga akicheza, Yanga jana kafungwa, umeona kuna mshabiki analalamika. Kwa sababu gani kafungwa? Lakini mpira kaonesha. Kaonesha burudani. Kila kitu kaonesha, yani kamiliki kila kitu pale kasoro magoli tu. Wakapigwa salasa wakarudi. Lakini ni shoti waliongoza kila kitu.
Mbona mnalalamika sana na msimu uliopita mlipoteza mbele ya Raja hapa kwenye makundi, lakini hivi leo mmeondoka na alama moja lakini.
Yani Simba hii inakatisha tamaa. Alama moja nyumbani. Kinachofuata unaenda.
Si mnaenda Botswana?
Angalia kundi kwanza
Ndio
Yani kwanza sikiza kwanza, kundi tulionalo ni gumu, ushanielewa?
madam.
Ina maana hizi pointi tatu za leo zingetuhakikishia yani ingetua hata morali. Mimi nadhani mechi ya leo ilikuwa ya kuamua uongozi ubaki au uongozi uondoke. Hii mechi ya leo wameshapata wenyewe.
Kwa hiyo majibu mmepata.
Mimi sikufichi mwanangu, mimi Simba ikicheza nitakuja, na wakiumia tutaumia wote kama hivi. Lakini ndugu zangu wananchi, naomba msiniache.
Hatukuachi. Si tupo.
Hapa na wakati mgumu.
Mchome, na kocha mpya ambaye anakuja, unadhani utakuwa ni mwarobaini nyinyi kufanya vizuri?
Tupo. Na hapa ipo, na hapa ipo siwasi.
Nini?
Kocha mpya.
Kwani shida ya Simba ni kocha? Wachezaji wamechoka. Mimi nasemaga wale wachezaji wote Yule kocha aseme mwenye umri kuanzia miaka 30 aondoke kikosini. Watapiga thank you kikosi kizima.
Hadi Chama.
Sasa Chama yule sana 45.
Mnamkataa mwanenu.
Issue shida ni nini? Simba hatuna uwezo wa kusajili wachezaji vijana, unafuata majina, wachezaji mastaa, waloshaini ndio unawataka waje hapa. Wanakuja washachoka.
Lakini msemaji alisema kwamba kuna mzee anakuja atazima umeme Dar es Salaam nzima. Vipi, imekuwaje katika mchezo?
Mimi naona umeme bado una nani Che Malone?
Ndio.
Che Malone leo bana, nimekumbuka Che Malone leo kacheza namba 6. Hii Simba ina mambo ya ajabu. Che Malone beki anaenda kucheza namba 6.
Sana.
Ngoma namba 6 anaenda kucheza namba 10. Saido namba 10 anaenda kucheza winga.
Kanuti anakaa benchi.
Kanuti anakaa bench, Chama anakaa, yani oh my God.
Yaani Che Malone za namba 6.
Yani hii Simba.
Lakini si kocha mpya ndo anatengeneza kikosi chake.
Yani kama huyu ndo kocha ndo amepanga hichi kikosi.
Benchika au Benkinyaia?
Yani mwanangu, hii Krismasi ndo inakuja, hatuko
Ah, kocha mpya bado.
Pasaka.
naye.
Hii mbona mapema?
Kama ndo hichi kikosi cha leo kapanga ule kocha mpya.
Ah, sio kocha mpya bado.
Kocha Mchome bwana, kocha kaingia usiku.
Kadena huyu.
Kocha bado hajafika.
Kocha katangazwa jana usiku.
Ameongea online, ndio online.
Kadena na Matola ndo walikuwa na majukumu.
Kadena sio kocha wa wachezaji.
Ni kocha wa magolikipa.
Yule ni kocha wa magolikipa. Mimi nilijiuliza swali, kocha wa magolikipa anaweza akapanga kikosi? Alichopanga leo mmekiona?
Mchome na yule leo Kadena angeweza hata kumweka Alisalimu midfield. Kama kaweza kumpanga nani? Che Fondoh Malone kiungo namba 6.
Eti namba 6 Ngoma akacheze namba 10. Inashindikanaje labda yule Ayubu Lakledi kuwa forward? Inawezekana. Haya ni mambo ya ajabu, mimi sikufichi. Simba yetu inazingua na wanachotakiwa kufanya watoe majibu, shida ni nini?
Tuongee kiufundi basi.
Unatamani muanzie wapi sasa? Unatamani muanzie wapi?
Yaani sisi Simba tulikofikia sasa hivi ni pagumu sana. Hamna pa kutamani, wachezaji wajitathmini, kama ni kuachwa waache, kama shida ni uongozi ujiuzuru, tuendelee na maisha mengine. Hii sio Simba naoijua.
Hii nini sasa?
Huu ni mnachota nini?
Nyinyi wa Mongoli madunduka, huu ni udunduka, makolo ndo huu.
Makolo.
Huu ni ukolo.
Huu ni ukolongwe unaoendelea. Mimi sikufichi. Mimi panapo mpira mzuri mtaniona, lakini kwa huu mpira wa hivi siku nyingine siji, naweza nikailisha. Wanatukera. Simba inatuboa sana. Labda nije nimshabikie mpinzani. Fresh.
Hiyo unaweza?
Kwa nini siwezi? Sisi si ndio wenyewe. Si burudani.
Una roho ngumu lakini.
Hauwezi kuwa na roho nyepesi. Mwanangu, tutamaliziwa nguvu za kiume, vikao vitaanza mtaani huko. Unakuja na maumivu nyumbani, unaishi na familia, unaendaje? Haya, mimi leo hii mwanamke wangu ni Yanga, nafika nyumbani ananicheka, nitakuwa na amna. Mimi nachokisema hivi, wajitathmini uongozi. Kama umeshindwa uache, sio lazima. Kama wameshindwa waondoke, waiache timu, wachukue watu wengine. Sio tatizo. Yaani kwa wachezaji
Mchome usisahau, waambie leo kama midfield wenu namba 6 kapaka bleach aonekane Pacome.
Sisi tujue Pacome.
Yani
Kama Simba Sports Club ilikuwa ni kupata ushindi katika mchezo huu, kwa sababu katika michuano hii ya Champions League unatakiwa kushinda mechi zote hasa za nyumbani kwako, na tumekuwa tukinufaika mara nyingi sana na uwanja wa nyumbani, kwa maana tukipata alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Leo imekuwa tofauti, tumepata alama moja, na mchezo wa kwanza ndio ambao unapaswa kukuonesha dira ya timu yako inaelekea wapi katika msimu husika wa mashindano, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza ndio mchezo ambao unatakiwa kushinda ili kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza morali kwa mashabiki, na katika mechi tano zinazokuja uwe na mwenendo mzuri.
Nyamazeni basi, kama unaongea nenda nje kule.
Lakini bahati mbaya sana Simba Sports Club mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa kuonesha njia tumepoteza, kwa maana ya kupoteza pointi mbili, na si matokeo mazuri hata kidogo, kwa sababu disadvantage iko upande wetu. Sisi ndio ambao tumepoteza alama mbili na malengo ilikuwa ni kupata alama tatu. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia. Mchezo ulikuwa hivyo hivyo na hatimaye tumeweza kuambulia alama moja. Ni mwendelezo wa makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika michezo mingi kwenye hii michuano ya Champions League na hata kwenye ligi za nyumbani. Makosa ni yale yale na hatimaye tumeweza kuadhibiwa. Yote kwa yote tu ni kwamba ni matokeo yanayoumiza sana, ni matokeo yasiyotarajiwa, ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja, kwa sababu katika mechi sita za Champions League unatakiwa ushinde mechi tatu za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake inakulazimu katika mechi tatu za away lazima ushinde moja wapo. Mwaka jana iliwezekana, Tulipoteza hapa na Raja Casablanca, lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini, tukachukua alama 6, tukamfunga Horoya tukaenda kwa alama 9. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi tatu za away za sana ni matokeo yasiyotarajiwa, ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja, kwa sababu katika mechi sita za Champions League unatakiwa ushinde mechi tatu za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake na kulazimu katika mechi tatu za away lazima ushinde moja wapo. Mwaka jana iliwezekana, tulipoteza hapa na Raja Casablanca, lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini, tukachukua alama 6, tukamfunga Horoya tukaenda kwa alama 9. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa.